Harmonize ni mmoja kati ya wasanii pia ambao alikuwepo kipande kile cha Zanzibar, ambapo kusema za ukweli ni kama vile alifurahia sana kitendo cha Alikiba kuweza kuwakusanya mashabiki wengi sana kuliko Diamond Platnumz, na kitu hiko hapo bwana kinaonekana kabisa Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdisi Diamond Platnumz kimya kimya, na wakiona kabisa ni bora at least hata au upande wa Alikiba, kwa sababu balaa la Diamond Platnumz ni kubwa sana, na ukipata mtu ambaye anaweza ama akipatikana mtu ambaye anaweza akampindua Diamond Platnumz, basi mtu huyo hapo lazima awe kipenzi cha wengi, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akichukiwa na watu tofauti tofauti. So tumeona kabisa juzi kati Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa kitu ambacho kusema za kweli huwezi kuamini kama kweli angeweza kufanyiwa Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona mashabiki karibia wote waliweza kukusanyika kwa upande wa Alikiba na wakimwacha yeye kama yeye na kina Zuchu wake nyuma kule. So Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kufurahia sana situation hii hapa na kusema kwamba bwana, mtu mzima akibanwa na kitu ama akipatwa na kitu kama hiki hapa, basi kuna watu fulani wao hufurahi, kwa sababu kuna ile nyimbo ambayo wanasema wewe unajifanya mtu mkubwa sana, ila leo mtu mtoto mdogo amekupiga. Leo wewe sijui ulijifanya mbabe sana, halafu nini na nini na nini na nini, sasa Alikiba amekupiga. Bana, hiyo ni kama kilimix ambapo Da Live mwenyewe ndo nimeweza kuimba, lakini lazima utambue tu kwamba kwenye mapigano unaweza ukashindwa anytime, lakini pia kwenye mapigano unaweza ukawini, kwa sababu always kwenye mapigano kuna vitu viwili, kushinda ama kushindwa. Kwa hiyo yote itaamuliwa na kutokana na wewe jinsi ambavyo umeweza kujipanga, lakini saa nyingine pia kudra za Mwenyezi Mungu ni muhimu sana kuzizingatia, kwa sababu si binadamu tupo, lakini lazima utambue kwamba kama binadamu hajataka aliwe, basi haliwezi likawa hata ufanye nini. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa upande wa Alikiba, kitu ambacho aliweza kumfanyia Diamond Platnumz mpaka Harmonize unaona kabisa ameweza kusupport issue hiyo hapo. Harmonize anaonekana ni moja kati ya watu ambao wanampenda sana Alikiba vile vile, lakini mmoja wa watu ambao pia wanamuappreciate Alikiba vile vile. So kitu hiko hapo bana, lazima ujue kabisa ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho cha kuweza kuzingatiwa sana. So Diamond Platnumz hawezi kufa moyo kwa sababu ya hilo, lakini kusema kweli imemkuta na hilo hawezi kulipinga kwa sababu video never lie, kwamba vitu vyote vitalai, lakini kwa video haiwezi kuongopa hata siku moja. So bana, Alikiba ni mtu ambaye kusema za kweli amekuwa akifanya vitu vikubwa sana na tunaviona kweli Diamond na Alikiba ni watu ambao wanaweza kushindanishwa. Harmonize hilo analijua pia. Ni kama pia Harmonize ameweza kupunguziwa vita yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote Harmonize huwa hufurahi sana akiona Diamond Platnumz akitiwa aibu kama vile alivyotiwa aibu na Alikiba, kwa sababu kitendo cha mashabiki wote kwenda katika gari la Alikiba, ujue kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za kweli dunia nzima imeona na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanywa hivyo na Alikiba. So Harmonize lazima awe happy, Harmonize lazima ajisikie vizuri kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu unaambiwa siku zote adui muombee njaa, na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanamuombea njaa kubwa sana Diamond Platnumz. Lakini lazima uamini tu kwamba hii yote ni love ambayo watu wa Zanzibar wameweza kuimeki kwa King Kiba Alikiba, na hawajaweza kuimeki kwa mtu yoyote yule, bali wameonyesha ule ukingi wa Alikiba kwamba ubakie kuwa ule ukingi na heshima apewe, na ndio maana tumeona kabisa watu wameweza kukimbilia gari la Alikiba na kuliacha gari la Harmonize. No, si gari la Harmonize bana, wameweza kuliacha gari la Diamond Platnumz.
Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu ambaye naye ni msanii wa Bongo Flava ambaye ametokea pale Usafini, pia alikuwepo katika gari hilo la Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba na yeye ni mtu ambaye ameweza kujisikia vibaya sana kutokana na lile tukio lilotokea. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia ni msanii ambaye anakubalika sana, lakini katika pande zile za Zanzibar tumeona na yeye pia ameweza kushushwa, ni kwa maana na yeye pia amekosa matumaini kabisa na watu wa Zanzibar na kusema ya kwamba Zanzibar hana mashabiki wengi sana kama ilivyo kawaida, na ameweza kusema ya kwamba lakini hawezi kukata tamaa sana kwa sababu anajua kuna uwezekano mkubwa wa kwamba mashabiki walikuwa hawajui kama gari la Diamond ndio gari ambalo lilikuwa nyuma, na kwamba baadhi ya wasanii kama dada Zuchu pia alikuwemo katika gari hilo. Lakini tukumbuke ya kwamba issue hii bwana imeweza kuwakonga watu mioyo yao sana, kama wale Team Kiba wameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili, lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu hakufurahishwa kabisa na tukio hili kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana kutokana na issue hii iliyotokea.
Siku zote tunafahamu kabisa pia Kenya na Zanzibari sio mbali sana vile, na ndio maana watu wengi huchukulia tukio hilo hapo ni kama vile mashabiki wa TanashaDonna Oketch wameamua vile vile waweze kumwataki Diamond Platnumz, na ndio maana wakaamua kumfanyia yale ambayo wameweza kumfanyia Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa watu wale ni kama vile wamedhamilia, yani kama vile wametumwa, yani kama vile wamekuja kutia tu chokochoko fulani ili mradi tu Diamond Platnumz aweze kushushiwa heshima yake. Lakini unaambiwa kwamba kitu hicho hapo basi kishaweza kutokea, na walolia wamelia wale team Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch ninahisi pia fan wake wameweza kufurahi sana kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kutiwa aibu na Alikiba King Kiba. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapo sawa kabisa na Diamond Platnumz kutokana na yale matukio ambayo wamekuwa wakifanyiana fanyiana na Diamond Platnumz kumvimbia sana TanashaDonna Oketch. So kitu hiki hapa lazima TanashaDonna Oketch awe amefurahi na awe amesuzika na moyo wake baada ya kuona kitu hiki hapo ambacho Diamond Platnumz ameweza kutiwa aibu na Alikiba.
Lakini pia tukumbuke ya kwamba yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda anayejulikana kama jina la Zari the Boss Lady, huyu ni baby mama wake Diamond Platnumz, na tukumbuke ya kwamba ameweza kupata watoto naye wawili, lakini mwanadada huyu bwana tunajua kabisa yeye na Diamond hawapo vizuri sana, na tukio hili bwana la kudhalilishwa ama kufedheheshwa kwa Diamond, Zari ameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili la Diamond kuweza kufedheheshwa kule Zanzibar. Amefedheheshwa kivipi? Kutokana na lile tukio bwana ambalo limetokea la Alikiba. Alikiba bwana ameweza kushangiliwa sana kule pande za Zanzibar na Diamond kushushwa heshima, naweza kusema kama hivyo, ameweza kushushwa heshima kwa maana gari lake ndio lilikuwa nyuma, lakini cha ajabu tumeona gari la Alikiba ndio watu wameweza kulikimbilia sana na kuweza kuona pale kwamba Diamond pia aliweza kushika na hasira na kuamua kurudi nyuma. Lakini tukumbuke mwanadada Zari, tukio hili limemfurahisha sana, limefurahisha sana. Tunajua kwa ajili gani Zari ameweza kufurahi kutokana na hili tukio, ni kwa sababu wana kama kiugomvi fulani hivi na Diamond, wana kama kibifu fulani hivi. Kwa hiyo tukio hili lazima liweze kumfurahisha kwa sababu ameona Diamond ameweza kushushwa heshima kama vile ambavyo ametarajia yeye, ndivyo vilivyotokea.
Vanny Boy Rayvanny pia hakuweza kuamini kabisa kama Simba Diamond Platnumz angeweza kutiwa aibu na Alikiba, kwa sababu Vanny Boy Rayvanny tunajua kabisa pia naye ni msanii mkubwa, lakini pia mambo mengi yameweza kutokea, lakini Rayvanny kwa hili kusema za ukweli imekuwa kama surprise kwake, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli waliamini kabisa wale mashabiki at the end of the day, baada ya kutoka pale kwa Alikiba ama baada ya kutoka basi walikuwa wangekuwa wanapokezana pokezana, lakini kile kitu ambacho kiliweza kutokea bana, kila mmoja hajaweza kuamini. Ile ni aibu kabisa, yani ile pale ni kama kuvuliwa nguo ukweni. Sio kitu hiko hapo kinaweza kutokea kwa mtu yoyote, kwa sababu tunajua sanaa ina mambo mengi sana. So Vanny Boy Rayvanny anaonekana kabisa kutojali kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, kwa sababu anajua kabisa ni matatizo mengi sana ambayo yanaweza kumkumba mtu yoyote katika kazi ama katika juhudi ya kuweza kupata kitu chochote. So Vanny Boy anaonekana ni mtu ambaye kweli amebe disappointed, lakini pia ni mtu ambaye anajipa matumaini na anajua kabisa hakuna mtu yote ambaye anaweza kumzidi Diamond Platnumz kwa ukali. Bana, mtu afanyaje? Mtu aongee nini? Bali hilo lipo wazi kabisa, na Rayvanny ameweza kufunguka hilo kabisa kwamba yeye kama yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz ile sio aibu, bali watu wenyewe kwanza hata 10 hawafiki.
Tumeona shangwe kubwa kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kushangilia sana Zanzibar kuliko Diamond Platnumz. Hilo bwana tukio tumeliona kutokana na zile furaha ama shangwe walizokuwa nazo wale watu wa Zanzibar kwa Alikiba. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ile tukio halijamfurahisha kabisa, na tumeona kwamba pale Diamond ameshindwa kuvumilia na kuamua kurudi nyuma, yani namaanisha kwamba aliweza kurudisha gari lake nyuma, yani kwa sababu ya lile tukio ambalo Alikiba aliweza kushangiliwa sana na watu wa Zanzibar. Hii inamaanisha ya kwamba Alikiba bwana anapendwa sana na watu wa Zanzibar, nikimaanisha na washabiki wengi sana kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kuwa ama ameweza kupata shambu kubwa sana kutokana na kishindo hicho alichokipata kutoka kwa watu wa Zanzibar, na kwamba ameweza kuamini ya kwamba watu wa Zanzibar wanaweza kumsupport sana katika muziki wake. Alikiba bwana tumeona ni mtu ambaye anapendwa sana kule Zanzibar.